Pande mbili katika vita vya Ukraine zinashutumiana kupanga kutumia kile kinachoitwa mabomu machafu na kila upande unakanusha shutuma hizo. Lakini nini hasa yanafanya mabomu hayo na nani anayatumia? Mwandishi wa DW Jan Walter ametuandalia ufafanuzi juu ya mabomu hayo ambao unasomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Kwa sasa ni sehemu tu ya vita vya propaganda. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ameshutumu Ukraine kwa kutaka kupanga kufanya mashambulizi ya mabomu machafu na kisha ilaumu vikosi vya Urusi na kuuathiri uongozi wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na serikali kadhaa za mataifa ya magharibi wametupilia mbali shutuma hiyo. Kwa mtazamo wa serikali mjini Kiev, ukweli wa jambo hilo ndiyo kinyume cha madai hayo, alisema Zelensky. Inavyoonekana, Moscow yenyewe ndiyo inapanga mipango kama hiyo. Mabomu machafu ni silaha za kawaida zinazowekewa vifaa vya mionzi kama inavyotumika katika matibabu, uhifadhi wa chakula au majaribio ya nyenzo viwandani katika mazingira yaliyodhibitiwa. Hata hivyo, kanali mstaafu wa jeshi la Ujerumani Wolfgang Richter, ambaye pia ni mjumbe wa idara ya utafiti wa sera ya usalama katika taasisi ya masuala ya kimataifa na usalama ya Ujerumani SWP, aliambia DW kuwa silaha hizo sio mabomu ya nyuklia.
Es ist keine Atombombe, das muss man deutlich sagen.
Sio bomu la atomiki, na hilo linapaswa kuwekwa wazi.
Das heißt, es werden keine nuklearen Kettenreaktionen ausgelöst, die dann ihr ungeheuer Sprengkräfte auslösen, Hitzewellen, Druck- und Sogwellen und darüber hinaus natürlich eine weitaus aktivere und gefährlichere Sprengkräfte auslösen, Hitzewellen, Druck- und Sogwellen und darüber hinaus natürlich eine weitaus aktivere und gefährlichere Strahlung.
Hii inamaanisha kuwa hazisababishi athari zozote za mnyororo wa nyuklia, ambayo kisha husababisha mlipuko mkubwa wa nguvu kama vile mawimbi ya joto, shinikizo, mawimbi ya mfyonzo na bila shaka mionzi yenye nguvu na hatari zaidi.
Hatari ya papo kwa hapo ya bomu chafu hivyo haiendi mbali zaidi ya eneo kilipoangukia kifaa cha mlipuko, anasema mtafiti huyo. Lakini katika kipindi cha muda mrefu mionzi inaweza kuwa hatari kwa afya, na kutegemea kiwango cha mionzi anachofyonza mtu inaweza kusababisha kifo. Na kutegemea na ukubwa wa mlipuko na nguvu ya mionzi, maeneo makubwa yanaweza kugeuka yasiyokaliwa kwa muda fulani. Mabomu machafu siyo jambo jipya, lakini mpaka sasa yalikuwa yanaangaliwa kama kitisho cha kigaidi. Mnamo mwaka 2003, maafisa wa polisi mjini Tbilisi na Bangkok walikamata shehena mbili haramu za kemikali za mionzi ambazo zingetumiwa katika utengenezaji wa bomu chafu kwa mfano. Kifaa kama hicho cha mlipuko kingehitaji uondoaji mkubwa wa watu kutoka maeneo yanayokaliwa na watu wengi na usafishaji unaogharimu mabilioni, aliandika Gebhard Geiger, mtafiti mshiriki wa kitengo cha utafiti wa kisera cha SWP. Mnamo Septemba 2016, wakili wa Marekani na mwandishi Steven Brill alizungumzia swala hilo katika ripoti iliyokuwa na kichwa cha habari kisemacho "Je, Marekani iko salama?" katika maadhimisho ya 15 ya kumbukumbu ya mashambulizi ya Septemba 11 iliyochapishwa katika jarida la kisiasa la Marekani la The Atlantic. Kwa mujibu wa makala hiyo, mnamo mwaka 2013 na 2014 pekee, vifaa vya miali viliripotiwa kupotea au kuibwa katika visa 323 bila kuhesabu upotevu ambao haujagundulika au uliofichwa. Hata hivyo, kanali huyo wa zamani wa Bundeswehr anachukulia kuwa jambo lisilowezekana kwamba Urusi inapanga shambulio kama hilo kwa sababu kadhaa. Kwanza, litakinzana na mpango wake wa kuongeza wanajeshi ambao inautegemea kuongeza juhudi za kivita kwa njia za kawaida. Pili, kuna hatari kwamba upepo unaweza kupeleka mionzi katika upande wa wanajeshi wa aliyetumia bomu hilo, na tatu, linaweza kuchafua maeneo ya sehemu za watu ambao Kremlin inataka wawe sehemu ya Urusi katika kipindi cha muda mrefu. Richter anaona hatari ya kuongezeka kwa mzozo juu ya yote katika uvumi kuhusu matumizi ya mabomu machafu kwa pande zote mbili, akikumbushia kwamba hata Ukraine tayari imezungumzia shambulizi la kuzuia dhidi ya uwezekano wa Urusi kutumia silaha za nyuklia.